Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na track ya IBRA, moja kati ya track ambazo zinafanya poa sana ambao ilishawahi kufanya vizuri. Of course mpaka sasa hivi kuna watu bado wanaifuatilia kwa ukaribu kutokana na mashairi ambayo yalikuwa yametungwa vizuri humu ndani na the way ambavyo imegusa maisha ya watu direct. Huyu ni msanii pekee ambaye amebaki pale Konde Gang chini ya usimamizi wa HARMONIZE. Yani pale HARMONIZE sasa hivi bwana amebaki na msanii mmoja tu ambaye ni IBRA. IBRA bwana sasa hivi hapa ni kwamba ndani ya miezi kama 9 hivi amekuwa akitoa ngoma kali sana. Umeona? Ametoa ngoma kali sana na mbili za mwisho ni pamoja na nyimbo ambayo alifanyaga na HARMONIZE ile, nadhani utakuwa unaikumbuka, moja kati ya track ambazo zilipokelewa vizuri sana. Na this time around tena kuna ngoma nyingine ambayo na yenyewe pia inafanya vizuri. Hii ni remix ambayo, sorry, hii ni collab ambayo IBRA amefanya na wakina Whozu. Umeona bwana, moja kati ya ngoma kali sana inaitwa Tubariki. Lakini ukiachana hizo zote kuna nyimbo bwana inaitwa Hapa. Hii Hapa bwana imetoka, audio ilitoka miezi 10 iliyopita, lakini video ikaja ikatoka miezi 9 iliyopita, yani mwezi mmoja baada ya audio kutoka. Ngoma hii bwana ni kwamba kwa upande wa audio ina jumla ya views 296,000, lakini kwenye upande wa video ngoma hiyo ya Hapa ina jumla ya views 1,100,000. Umeona? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imekuwa successful, yani imepata mafanikio makubwa sana, lakini watu wanasema kwamba mafanikio ya hii track ni kwamba moja kwa moja yameletwa na binti mmoja tu kutoka TikTok. Kuna binti huko TikTok bwana alikuwa anaipenda sana hii nyimbo na akafanya challenge. Ni mabinti wa mwanzo kabisa kufanya challenge ya wimbo huo wa Hapa, ambapo yeye wadau wanakuambia kwamba yeye huyu binti ndiye aliyeisimamisha hii ngoma kwa mkono mmoja, na sasa hivi na ikapata mafanikio makubwa sana, ikapelekea kupendwa na watu wengi kutokana na challenge ya huyu binti. Watu wameitumia kufanya challenge za video nyingine, lip sync zinaitwa zile, za nyimbo nyingine nyingi sana ambazo za IBRA ambazo zimefanya poa. So ni kwamba huyu binti inasemekana kwamba ndo aliyeipa popularity zaidi hii ngoma huko TikTok, kwa sababu katika video ya huyu binti bwana, watu wengine ambao wamehusika katika mchongo wa kuipromote kazi hii ya IBRA ni kwamba kuna video challenge za huyu binti tu zimefika jumla ya posti zaidi ya 30,000 huko TikTok. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo IBRA bwana amepewa support kubwa sana na huyu binti, na watu wameamua kumpa acknowledgement, yani kumfahamisha kwamba bwana IBRA ikibidi ampe zawadi huyu binti, kwa sababu huyu binti bwana ndiye aliyefanya hii ngoma imekuwa popular sana huko TikTok. Hapo tunazungumzia nyimbo hiyo ya Hapa. Nadhani utakuwa unaifahamu. Miezi 9 iliyopita bwana hii ngoma ndio ilitoka, na mpaka sasa hivi watu bado wanaselebuka nayo. Ukienda kwenye challenges unakutana nayo, lakini sababu kubwa ya challenge hii kufanya vizuri ni kutokana na huyu binti alifanya challenge ya kwanza kabisa ya wimbo huu, na anajua mashairi yote ya huu wimbo, yani mashairi ya huu wimbo bwana huyu binti yote yeye anayajua, kitu ambacho wadau bwana wakaja wakasema kwamba kama vipi IBRA amtafute huyu binti ampe hata zawadi, kwa sababu tunaelewa kabisa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kwa kawaida huko TikTok bwana hawa madancers pamoja na baadhi ya influencers wakubwa sana huko TikTok huwaga wanalipwa kwa ajili ya kufanya challenge ya wimbo wa msanii fulani. Umeona? Kwa hiyo usije ukaona kwamba labda hawa watu wanajichetua wanafanya challenge ya hizi nyimbo tu for free. Hapana, ni kwamba huwaga wanalipwa, sio bure. Yani sio tu out of love, mara nyingi huwaga wanalipwa then ndio wanafanya hizo challenge. Kwa hiyo huyu dada bwana tumemfuatilia huko TikTok ili tuweze kumfahamu anaitwa nani. Ni binti fulani hivi mrembo, na inawezekana ikawa ndo moja kati ya sababu ambazo zimefanya ngoma hii au challenge hii yeye baada ya kuanza kufanya watu wakaanza kutumia voice yake. Umeona? Lakini binti bwana alikuwa na nata na lyrics za wimbo huo. Hebu msikilize kidogo.
Kiburi ya kijengi baby, na wala mapenzi yaendeshwi kwa sira. Nitaenda wapi baby, kwako milembo na nipati bataira. Sijui nikupende.
Yeah, so mpaka hapo utakuwa unaelewa kabisa kwamba binti bwana ana uwezo wa kuimba hii nyimbo yote. Yani mashairi yake yale anapita mule mule. Ni nyimbo ambayo inaonekana wazi kabisa kwamba ameikariri, na ni nyimbo ambayo yeye mwenyewe pia anaipenda, yani anaihusudu. Ndio hiyo iliyopelekea watu wakapendezwa sana na the way ambavyo binti huyu alikuwa yuko very charming, lakini pia vile vile alikuwa na flow vizuri kabisa na hii ngoma, Wakati inaimba. Yaani ilikuwa inaimba background nyuma yake, lakini akawa anaimba, anafuatilia mashairi ndani humo kwenye hiyo nyimbo.
Vyema na moyo naona ushakupenda ndio ushamaliza. Wananiita bwege, marafiki wanadai na kupenda kupitiliza, baby eti nakudekeza sana.
Umeona? So kiukweli mwenyewe pia nimeisikiliza hii nyimbo baada ya hizi habari kusambaa mitandaoni na nikaona kwamba of course ni kweli kabisa huyu binti bwana anajitahidi, yani ana humu ndani kwanza ukiachana hii issue situation ya huyu bidada ni kwamba humu bwana IBRA aliandika. Yani hapa IBRA alionyesha uwezo ambao yuko nao kwenye swala la utunzi na uandishi wa hii nyimbo. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeandikwa kweli kweli, yani maneno ambayo ameyapangilia humo ndani, alafu akaja akapiga na chorus fulani hivi ambayo imechangamka watu, ndio vitu ambavyo watu sasa hivi wanavipenda. Kwa hiyo ndio maana ngoma hii ilikuwa very successful na hata momentum ambayo iligain hailingani na ubora wa hii nyimbo, kwa sababu yani haikupata popularity hivyo, lakini ngoma ni kali sana.
Nakuendekeza sana baby, hata ndugu na jamaa wanasema umenipa chako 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 changu, umenibana pete tamu yangu, hawajui wewe ndo msiri wangu, unanitembeza kwenye tope kwa mguu, aibu baby.
Yeah, so ni nyimbo kali kweli kweli, na humu ndani bwana unakutana na mashairi ya kila aina. Maana kuna mashairi fulani hivi yale tata, na ndio hivyo vitu ambavyo humu ndani pia vimesikika, vitu ambavyo wabongo wanapenda, lakini pia kuna mashairi ambayo yanaeleweka tu kwa kawaida, huhitaji kutumia akili nyingi, vina vimezingatiwa. Of course ndio maana warembo nao pia wame accelerate kuelekea kwenye hii ngoma.
Hata wakisema mia, wewe ndo kiboko yangu mi. Hapo hapo hapo, mimi napenda kisema nikushike hapa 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 na hapa.
Yeah, so hiyo ndo ngoma yenyewe bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie hii ngoma unaichukuliaje? Unaona kwamba ni moja kati ya nyimbo bora kabisa ambazo IBRA ameshawahi kutoa, au kuna nyingine ambayo IBRA alishawahi kutoa before au baada ambayo wewe unaikubali zaidi? Kwa upande hapa tunazungumzia nyimbo ambazo ameimba peke yake, achana na collabo. Tunajua kwamba kuna collabo nyingi tu ambazo amefanya na HARMONIZE ambazo zilikuwa ni ngoma kali kama vile Dharau, lakini kuna nyimbo nyingine ambayo inaitwa Tubariki, pia ni collabo mpya ambayo ameitoa hivi karibuni na yenyewe pia ni kali. Lakini je, nyimbo ambazo amesimama IBRA peke yake ni ipi ambayo unaikubali wewe binafsi? Watu wengi sana wameonekana kwamba ameikubali sana hii hapa. Wewe je, unaikubali ipi? Weka maoni yako katika comment section. Na je, unahisi kwamba IBRA alitakiwa kidogo amsupport huyu binti kwa zawadi yoyote ile, kwa sababu amefanya mazito kidogo? Kwa sababu ukiangalia hii ngoma sasa hivi inafanya vizuri bado TikTok kwa nguvu ya huyu binti. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.